Huwa min a'jabiha inkisaru alqalbi bikulliyatihi baina yaday Allah ta'ala, ule moyo kunyenyekea na kudhalilika kwa ajili ya Allah na kuonyesha uhitaji wake kwa Allah, ukiwa na tamaa na kile kilichoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, moyo ukavunjika kabisa mbele ya Allah, ukajidhalilisha mbele yake, ni sababu ya kumpenda Allah, bali pia ni sababu ya kupendwa na Allah. Walaysa fi at-ta'biri an hadha al-ma'na ghair al-asma wal-ibarat. Ili jambo alifahamu isipokuwa anaokuwa nalo. Sasa hivi ukizungumza ni majina tu na ibara, lakini ule ukweli ili jambo ni adhimu sana, alijua ambaye ashalionja kujidhalilisha kikweli mbele ya Allah. Athamin الخلوة به وقت النزول الإلهي لمناجاته وتلاوة كلامه والوقوف بالقلب والتأدب بأدب العبودية بين يديه، ثم ختم ذلك بالاستغفار والتوبة. Kukaa faragha kwa ajili ya Mola wako katika wakati wa thuluthi ya mwisho ya usiku, anaposhuka Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu ya kwanza. Yanzilu rabbuna, Mtume sallallahu alayhi Mola wetu hushuka ila samai dunya, katika mbingu hii ya juu ya dunia, fi thuluth al-layl al-akhir, katika thuluthi ya mwisho ya usiku. Huu ni wakati adhimu sana. Kwa Ibn Qayyim asema abakie mtu peke yake faragha katika wakati ule ili kuzungumza na Mola wake na kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo wake usimame kwa ajili ya Allah, ajiadabishe na adabu za ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake. Kisha kabla ya kupambauka alfajiri, wa bil ashari hum yastaghfirun, aomba maghfira kana kwamba alikuwa amekesha katika dhambi, kumbe la, amekesha katika ibada, lakini bado ajiona ana upungufu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, amuomba maghfira. Hii ni katika sababu kubwa za kumpenda kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, na pia wewe kupendwa na Allah. Atasi'a, mujalasatu almuhibbin as-sadiqin waltiqatu atayib thamarati kalamihim, kukaa na wale wa kweli wanaompenda Allah subhanahu wa ta'ala, maana kukaa na watu wema na kuchukua katika matunda ya maneno yao mazuri. Kwa ufupi, kukaa na watu wema. Kama yuntaqa ataibu thamar, kama vile mtu anavotunda matunda uchagua yale yaliyoiva mazuri kabisa. Kwa hiyo katika maneno yao wachagua maneno yale yaliyo mazuri kabisa. Wala tatakallamu illa idha tarajjahat maslahatu alkalam وعلمت أن فيه مزيدا لحالك ومنفعة لغيرك. Na wala usizungumze isipokuwa ukiona kuna maslaha katika kuzungumza kwako, na ukajua kuwa katika kuzungumza kwako kutakuwa na manfaa kwako wewe au kwa mwingine. Kwa kule kukaa na watu wema, kukaa na watu wa kheri ni katika sababu kubwa itakayokupelekea wewe kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Pale daima utakuwa kumbushwa kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile ukiketi na watu wa shari ni kinyume na hivyo, wazidi kukuweka wewe mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe angalia mfano wa vikao vya watu wa marungi. Wajua walaji marungi hana raha ya kiketi peke yake, isipokuwa wengine akili zao zimeruka wakati mbele peke yake, lakini yuko tayari yeye kutoa gharama kwa mwenzake ili akae na yeye azungumze. Basi sikiliza hayo mazungumzo yanazungumzwa pale, ndio utajua kuna watu akili zao mbovu. Kisha kwambia si haramu. Wewe ukimwangalia iwasikitishe, mdomo umekatika huku. Mwanzo wa siku hizo wanaokula ya madude, afana Allah wa iyyakum, yaitwa nini haya, mogokaa sio. Wengi wa machizi, wengi wanashika uenda wazimu. Si muda mrefu nilisoma kwenye gazeti sababu kubwa leo inaowapeleka watu katika hospitali ya uenda wazimu zaidi ya 95% ni mogokaa hapa Mombasa. Siku mbili tu hivi zilizopita nimemuona bwana mmoja Namjua kijana alikuwa kijana mzuri, basi kufuatana fuatana watu hao waovu, piga magati kweli kweli shekhe. Ukimwona kwa mdomo mkatika katika na ile dude sijui kwa sababu shilingi 20, basi kila mtu hula na kila siku. Wallahi msalamu alaikum, vipi? Ankuwa kama mwenda wazimu. Hii nini hii jamani? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo? Na kuna watu wengine wasema ati ukizungumza wajua mambo haya, kuna watu bwana wakasirika bwana, wao ndio wala sasa wale kama wala waacha shekhe, utaokota makaratasi wewe kesho kutwa tu utaokota makaratasi ya nini? Ulali. Muangalie kila anayekula ile madude ana ugonjwa wa wasiwasi. Wallahi alazim, jaribu. Kila anayekula ile madude utamwona akizungumza tetemeka tetemeka, angalia huku mara huku. Una nini? Si ukale ma apple na zabibu? Kwa nini kula figili basi? Ama kama unkasirika sana, nenda kanunue spinach na mchicha kisha utafune hivi mbele za watu. Hatukwambii hushikwi na wazimu, wallahi alazim hushikwi na wazimu. Utaendesha vizuri, tumbo lako litakuwa salama kabisa. Jaribu uone. Si majani yote haya. Yani watu subhanallah, waacha kile kilicho na manufaa waenda kufuata madude hayana faida yoyote. Wewe muulize moja, faida gani wapata? Faida gani wapata kwa madude haya? Nasema ukikaa na watu waovu utakuishia katika hali kama ile. Hawa watu waovu watakaa na watu wasikae na wao mpaka wajione peke yao, wao ndo waje kwa watu wa kheri wabadilike. Lakini si watu kukaa na wao. Kakaa maskani tukupoteza umri ya akhiri. Watu wafanya mambo ya maana, nyinyi mmekaa tu. Hakuna faida yoyote mwaipata, la ya kidunia la ya kiakhira. Kwa hiyo kukaa na watu wema, mujalasatul muhibbina sadiqin. Al-ashir, kumalizia, mubaadatu kulli sababin yahulu baina alqalbi wa baina Allah azza wa jalla. Kila sababu inayokuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala au inakuweka moyo wako mbali na Allah, ujiepushe nayo. Bimaana ujiepushe na maasi. Jiepushe na maasi. Kaa mbali na vikao ambavyo havina kheri. Na hakuna jambo baya kama kukaa na watu wa bid'a kabla watu wa marungi. Watu wa bid'a watakuchefua moyo wako, watakuharibu wewe na wengineo katika watu waovu. Sababu yoyote inayokuweka mbali moyo wako wewe na Allah, inaozuia moyo wako kufikia kwa Allah, jiepushe na sababu kama ile. Biidhnillahi ta'ala utampenda Mola wako na utapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala.